Sawa bosi, nimekubali, tutaenda.
Okay, sawa. Jiandae sasa, maana muda wa kazi tayari umekwisha.
Sawa. Baba jamani, mbona unatetemeka hivyo? Kulikoni? Vipi, umepatwa na tatizo gani? Una shida gani baba? Mbona husemi?
Naumwa sana leo, fanya utaratibu nifike hospitali.
Ha jamani, ngoja nifanye utaratibu wa bajaji hapa kupeleke hospitali.
Fanya haraka, maana nsije nikafa mie.
Vipi wewe, mbona umesimama mbele yangu kwa hasira? Unataka nini? Mwizi wa mume wangu Alex, usiokuwa na bahati hapa ofisini. Na kwa taarifa yako, huu mwaka ni wangu. Wanaume wote nitawamiliki mimi hapa ofisini. Upo? Hivi wewe Husna, unahisi mimi nina shida sana ya wanaume? Mimi nikitaka mwanaume muda wowote namchukua nampata, na sina shida wanaume mimi. Ndio maana Alex sina haraka naye, najua tu atakuja kwangu, ananipenda mimi kuliko wewe. Wewe unajipendekeza tu kwa wanaume, hauna sifa yoyote ya kupendwa wewe. Heti sina sifa yoyote ya kupendwa? Wewe unanifananisha na wewe mbuzi jike usiokuwa na bahati. Na kwa taarifa yako, leo siendi kwa Alex, nimepata danga jipya, naenda kwa bosi. Habari ndio hiyo, wewe toa macho tu kama umekabwa na mfupa wa samaki.
Dada, pole sana. Mgonjwa wako bado hali si shwari, lakini usijali, tunamshughulikia, atakuwa vizuri tu.
Jamani daktari, msaidieni haraka apone, na kuomba sana.
Usijali dada, matibabu yanaendelea, atakuwa vizuri tu, wala usiwe na shaka.
Vipi, kwanza naruhusiwa kwenda kumuona?
Hapana dada, tutakupa ruhusa tu ya kwenda kumwangalia. Kwanza wewe ni mtoto wake au ni mke wake?
Daktari, mimi si mtoto wake wala si mke wake, mimi ni dada wa kazi. Nimemuokota tu ghafla hapo ndani baada ya kurudi kazini, akawa anatetemeka sana, ndo nikamleta huko hospitali.
Hakika ndio maana nimekuuliza, hata hayo mavazi yanaonyesha wewe ni dada wa kazi. Aisee, una roho nzuri sana wewe dada.
Asante sana dokta, naombeni mumsaidie huyu baba apone.
Usijali dada, tupo makini, tunamchukulia uangalifu, atapona tu. Mbona hii nyumba imepoa? Baba, dada, hao wamekwenda wapi leo? Au baba atakuwa hajarudi kazini na dada wa kazi naye atakuwa amekwenda wapi? Asije akatoroka bwana, mimi nishamzoea. Dada.
Bosi, unajua leo siamini kama nipo na wewe. Yaani umeifanya siku yangu iwe ni ya furaha kwa kweli. You make me feel so amazing.
Hata mimi pia siku yangu imekuwa ni yenye furaha sana leo. Yaani umenipa mapenzi matamu sijawahi kuyaona.
Tena nilikuwa nakutaka wewe muda mrefu, unajua kitambo sana, ila sasa ndio hivyo, nilikuwa nashindwa nikuingilieje, maana upo serious sana.
Ah, userious nikiwa kazini tu, lakini nikiwa kwenye haya mambo nakuwa mpole sana. Nakupenda sana Dola, yaani kwa kweli unanipa raha we mtoto.
Mimi tena kwako wewe Alex, kipenzi, handsome boy, sharobaro, kwa nini sikupe mapenzi matamu jamani? Lazima nikupe mapenzi ya dhati ili unipende mimi kuliko Husna.
Yaani saizi Husna imebaki tu nimwambie ukweli kwamba mimi nina deti na wewe. Simtaki kabisa Husna, sitaki kumsikia kwenye maisha yangu. Nakupenda sana wewe Dola.
Nakupenda pia Alex.
Mke wangu Bi Hadija, nilikutana na Mzee Zumbe akanambia kwamba binti yetu huenda anafanya biashara za hovyo huko mjini. Ndio maana kwa kipindi kifupi hichi alichokwenda mjini ametutumia pesa nyingi sana.
Mume wangu Mzee Mdoe, hivi unamjua Zumbe vizuri? Unamfahamu vizuri ule babu? Yule ana fitna, ni mchawi, halafu pia ana dharau. Kwa hiyo sio mtu wa kumsikiliza yule.
Hakika mimi mwenyewe nimeligundua hilo. Yeye anachokitaka heti binti yetu arudi hapa ili amtolee posa na mahari amuoe.
He, mwanangu mie, mwana harusi, binti yangu kipenzi, hawezi akaolewa na libabu lile, bora akose mwanaume.
Hata mimi nilimpa huo ukweli kwamba binti yangu hawezi akaolewa na libabu, bora aupige mwingi huko mjini.
Kwanza saizi ukikutana naye mwambie asiongee maneno ya hovyo yoyote kuhusu binti yetu kwa sababu anamtia mikosi.
Swadakta, mimi nimekuelewa Bi Hadija kipenzi changu.
Mzee Mdoe, mimi namwamini sana binti yetu mwanaharusi, yule ni mama la mama. Nani tena huyo anagonga mlango?
Nina uhakika kabisa huyo atakuwa ni mke wangu amerudi.
Toba, nimekwisha.